Wewe unahitaji. Unakuta mwanaume kaka, yani kwa sababu unajua mapenzi ni hisia, Na mapenzi ni kutoka moyoni, ni ridhaa ya mtu kutoka moyoni, sio lazima wala sio kulazimishana na no forcing, na sio kufosiana, bali ni makubaliano ya watu wawili. Sasa huenda kwa mwenzio hana uhitaji, lakini kwa muda ule amechoka, hawezi kufanya hilo tendo, alafu unahitaji. Jamani, wanawake nadhani tunajua, na wanawake zangu mnajua kwamba mwanamke unapokuwa unasikia kufanya tendo la ndoa, jinsi gani tunapokuwa tunaumia, yaani unajisikia kila kitu shida, mwili unanyevua, au ukifanya hivi na kwa ni akili yenyewe kwanza inakuwa ikae sawa. Lakini sasa unachotakiwa ufanyeje? Unakuta mume wako karudi, mume wako karudi au boyfriend wako karudi, Au huenda kuwa umeenda una promise na mtu wako, amekupigia simu tu, baby njoo ndani nyumbani, sawa, umeenda, lakini huenda kuwa ana mawazo yake, katoka huko kavurugwa kazini, au labda tu ajisikii tu vizuri. Unajua kila kitu ni hisia kwa muda ule. Sasa wewe unahitaji, alafu mwenzio sasa ume sasa ndio umelala, yani mashine imelala kabisa, pumbu zile zinakuwaga mbili, lakini siku inakuta iko moja, yani mawazo hayapo, ndio imelala kabisa, ni kama ile ya kupepea, yani mpaka unapatwa na mshangao, hati ni nini leo mume wangu kimemkuta, au hati ni kitu gani leo boyfriend wangu kimemkuta. Na usijiulize, inachotakiwa ujue kitu kimoja ni jinsi gani utaweza kumwamsha na akawa tayari na akawa na hamu na mwamko ambapo mpaka ukashangaa, hivi ni huyu, ni yule ambaye alikuwa amekaa pale, ni huyu ambaye mume wake alikuwa amelala, sikutegemea hata kama utaamka. Hivi mpaka mwenyewe akushangae kwamba anashangaa moyoni. Unajua mtu anaweza kana anashangaa kitu moyoni lakini hawezi kukwambia. So kama wewe ni mkufunzi na unaelewa kwamba huyu ni mtu yupo katika mshangao namna gani, unaweza ukaelewa. Kitu cha kwanza, jinsi ya kumwamsha mwanaume mwenye uume ambao umelala. Vitu viwili natakiwa uzingatie mwanamke. Kwanza, usiwe na makasiriko moyoni. Cha pili, usichukie vile alivyo, kwa sababu huenda siku hiyo hajisikii, lakini si kawaida yake. Unakutaga ametokea tu. Na mwanaume mwingine yuko hivyo, mume wake unakuwa si rahisi kusimama simama, ila sio kama hahitaji kufanya hilo tendo, anakuwa anahitaji sana. Lakini sasa vitu vimemchanganya, mambo mengi hivyo, alafu ndio una hamu kweli kweli. Au unakuta na yeye anahitaji kufanya kile kitu, lakini sasa mume hausimami. Sasa unafanyeje? Eti shoga yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, unafanyeje? Ngoja nikujuze hichi kitu ili usipende kuumia kichwa wala kuuliza majirani au kuingia kwenye Google. Ni kitu kidogo. Unapokuwa unaongea naye, mpenzi, nahitaji kitu fulani, mpenzi, nahitaji tufanye tendo, mwambie live, mwambie ukweli. Kama ni baby, kama unapenda kutumia lugha ya kumuita mume wangu, muite mume wangu, samahani. Kama ndio ametoka kazini kwa muda huo, basi hakikisha umemwandaa, ameoga, amekula chakula, ameshiba. Maana mwana mwingine akitoka kwa amechoka anafikia tu kitandani puu. Sasa usisubiri mpaka akwambie niandalie maji, na unajua kabisa siku unahitaji kitu. Unatakiwa ufanye, muandalie maji vizuri, muandalie chakula, nenda kama kavaa shati mfungue visikizo vile, mfungue suruali, mfungue mkanda, mfungue suruali. Kama ndo kavaa viatu kafika kitandani mzima mzima, mvue viatu, mvue soksi, mvue mkanda. Huku unampa maneno matamu, pole mume wangu, pole na kazi, ndio ukubwa, lakini usijali, Mungu atakufanyia heri. Hivyo yani unampa maneno mazuri. Kwa ukishatoka hapo unachotakiwa ufanye, ukishamvua vitu vyote hivyo, unamwandalia taulo, unamwambia baby nuko, unamkisikisi, unampa matashtiti, mtoto wa kike na una nguo special unavaa, kama una kijikanga chako chepesi, kama ndio una night dress, mzuri nyepesi ambayo unaona kabisa hii nikivaa, mume wangu mwenyewe, unajua ile mtu analala hivi afu anainuka na kuangalia ile jicho la hivi, jicho la chini chini hivi, kama hataki, kama kuangalia vile, afu kumbe anakuangalia. Alafu sasa na wewe unakuwa unajikwezesha basi, unajitikisha tikisa basi, shoga yangu unajitikisa, kama una redio hapo ndani unajua muziki gani, kuna music special kwa ajili ya wapendanao au kwa ajili ya mapenzi. Unachagua muziki mmoja mzuri, amazing, amazing sana, soft music, romantic music, kama ni blues, kama unajua kucheza basi unaweza ukaweka. Unamtoa pale, unamvesha taulo, huku unampiga kisi, unaenda naye bafuni. Kama vipi kaoge naye, nenda naye bafuni, oga naye, tia brush lako na nini nini, hii ni nyavu nyavu sasa hivi imeingia ya hata wanatumiaga wavuvi kuvulia samaki. Litie sabuni vizuri, mwagie maji, kama kuna mswaki mwekee dawa, anapiga mswaki, unampa kikombe, kama ni kikombe unamshikia wakati anapiga mswaki, unamwambia bibi pole pole. Baada hapo unafanya fanya masaji wakati anapiga piga mswaki, unamparasa parasa mwili. Akitoka hapo kishaanza kupiga mswaki, basi unamwambia bibi uko tayari.
Na unajimwagia maji, unasogea mbele yake, mnaangaliana, mnaoga, unamwogesha bebi wako, unamsugua kila sehemu, kisha unampa maji, unamwambia bebi chutama. Mwanamume naye anatawaza, sio utawaze wewe tu, mwanamume naye anatawaza. Mwambie bebi chutama, nikusugue mgongoni, kama unaona aibu kumwambia, unamfanyia vitendo, lakini usimtawaze kupitia nyuma, maana mwanamume huyo rijali eti mtawaze kupitia mbele, fanya kama unausuza ume wake, basi pale itakuwa ni murwa, mambo yatakuwa yanaenda sawa, si ndio? Kutoka hapo unachukua taulo lako unamfuta, ukishamfuta unamfuta vizuri kwenye pachipachi, kama kuna viji mafuta kama kuna kijideodorant si ndio, unamweka humo vizuri, unahakikisha umefuta kwenye masikio, kama kuna zile ndude za kusafishia zile masikio unamsafisha vizuri, asiumie, kuna mpiga kisi hivyo, wewe unajua matashtiti, unampa miemko, kuta pale unaenda kitandani na shuka lile ambalo amelikuta amelalia, litoe, litandike shuka lingine zuri na kijimto chako, Kutoka unafanya fanya masaji, kutoka hapo unaanza kumnyonya, unamfanyia masaji kwenye miguu, unambinyia miguu huko kwenye miguu, kwenye vidore humo, hivyo yani unampa maneno matamu, kazi ilikuwaje mpenzi, hivyo mpaka unahakikisha anakuja katika mwelekeo ambao wewe unautaka. Na dalili waga, ukifanya hivyo dalili zenyewe zinajionyesha, utaona tu basi babu anakuwa anafanya namna hii, unaenda kwenye kama unafanya fanya masaji, umelala kweli kweli, si ndio? Lakini nakwambia vitu hivyo vyote ukivifanya lazima ume unyanyuke. Si rijali, lakini si imetokea tu kwamba ni mtu ambaye ana mafilingi yake kachoka mambo mengi, si ndio? Sasa afu unahitaji hilo tena kwa muda huo, na yeye sio kama hahitaji, anahitaji, lakini kwamba amechoka. Na ujue kabisa yeye mwenyewe akichoka ume nao anachoka. Abdalla naye anachokaga jamani, yaani anachoka kabisa, kama afikiri anachoka, ila sio kama atamani, sio kama hataki, anataka. Kwa hiyo ukishafanya hivyo unamkalia juu, kijimziki unakibadilisha, kama sio kijimziki kile kile ulichokiweka tena, na ukishatoka kuoga ushamwandaa unaenda huo huo. Mwingine ambao utakufanya wewe ucheze kwa step, unamkalia kifuani, unamchezea kwa step mdogo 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 mdogo, huku unampapasa papasa, huku unampiga kisi, unamwambia bibi na mimi sikupiga kisi, unampiga kisi, unafanya kisi nzuri, mna enjoy. Baada ya hapo basi si lazima yeye haje juu yako, pale pale mwambie baby, yaani jinsi utavyocheza ume wenyewe unajua njia yake. Jamani, huku kumejificha na mwenyewe ana jicho moja, lakini anaona huyo. Basi tunaaka kitu, unaona tu kimekaza kimeingia mdogo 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 mdogo, hata kama kalala hivi tunaona kama mkono kanaanza kunyanyuka, kanakuja hivi, mwingine tena unakuja hivi, mara kakukamatia, mara umeenda juu umerudi chini, mara kaonyesha ushirikiano. Kama hataki unaenda na hivyo hivyo, mwisho wa siku unageuka. Si lazima akwambie baby geuka, hapana, jiongeze mtoto wa kike. Kutoka hapo unamuinamia. Ukishamuinamia, kama unataka kumuinamia basi utamlalia hata ubavu, utampaza nyuma nyuma hivi, au utalala kifudifudi, afu kama utatenga miguu yako hivi, kama unataka kubongoa lakini ubongoe, afu anakuja kwa juu. Unaenda unakatika, unafanya kama unabinya matako yako, kama unafanya hivi, kama unafanya hivi, pale unamtengenezea uume kusimama zaidi. Kutoka hapo atakojoa. Akishakojoa tendo na kumefurahia. Shughuli sinakuwa imeisha. Kuna shida? Nakuwa hamjapizana makelele, hamjafosiana, hamjapiana maneno makali, hamjapiana kauli mbovu. Lakini uko na huu kauli mbovu, hata kama mwanaume anahitaji, na unaona hapana, anasubiri hapo baadaye aamke apumzike aoge, aende zake kwa malaya. Unakumpata nini? Huyo malaya anafanya nini? Si ni kitu kidogo tu anachokifanya ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo wanawake tujiongeze. Sio kwa sababu mume wako amelala basi kwa ajili ya mume moja mbili tatu. Kuna mwenzako tena atamshughulikia tena, anaweza kufanyia kitu cha ajabu kuliko hata wewe. Asante kwa kunitazama, kwa kufuatilia kipindi changu. Tutaonana wakati mwingine.